Yes, ya bwana so kinyonge, mzigo bwana unaanzia mitaa hii hapa hii. Mitaa ya fulani hivi ya jela. Leo hii hapa mwamba ameamka yupo seli ya namba 48 na msosi hapa bwana unalika kwa njia ya lift. Na leo hii hapa yupo katika selo yake, yupo na mzee mmoja hivi ambaye umri umeenda vibaya mno. Kwa hiyo bwana, hii movie selo zinahesabika, yani kwamba unaweza ukajishtukia siku kwa selo ya 202 huko. Basi msosi ulikuwa unakuja namna hii, mwamba alikuwa yupo interested kabisa na kula msosi, lakini ule mzee alikuwa anamwambia kwamba jitahidi ule mzee, jitahidi ule. Basi msosi unashuka chini pale, umevurugwa vibaya mno, si unajua ile kila mtu na ustaarabu wake wa kula. Mwamba anamwambia tu mzee, anamwambia kwamba jitahidi ule kijana, jitahidi ule. Mwamba siku ya tatu leo hajapiga diko wala nini. Siku ya nne akaamua kufanya mpango, achukue tu hata epo, kwamba unaambiwa kwamba ukihifadhi chakula chochote joto linakuwa kali katika selo yako, hakuna tena yani. Mwamba akaamua kutupa tu tunda alilobeba. Mwamba alivyoingia hapa selo, aliomba kitu kimoja tu, kwamba ukiingia hapa selo kila mtu anachagua kitu ambacho cha kuingia nacho. Yeye aliomba aingie na kitabu chake ambacho anachokipenda sana, aliingia nacho hapa kwa ajili ya kusoma tu. Basi mwamba ndo alimwambia yule mzee kwamba yeye aliingia hapa na kitabu tu, hakuna kitu kingine alichagua anachokipenda. Basi mwamba alizidi kutulia pale. Leo hii hapa msosi umefika, mzee anazidi kula diko tu yani mzee si anajua maisha ya huku yalivyo. Huyu kijana huyo hapo bado anajui kabisa life la huku kwamba lilivyokuwa gumu kiasi cha kwamba unahitajika upige sana diko. Leo hii hapa mzee alimwambia kwamba kama tukienda selo za chini kabisa, yani kama tuko wote, I swear yani mimi nakuchinja wewe na kukula. Yani sitokuwa na usamaha yani. Mimi lazima niishi katika hizi sele na kivyovyote lazima niishi ili nipate msosi. Kwa hiyo mwamba akawa anacheka tu, anamcheka yule mzee, anajua kwamba mzee analeta tu utani kwamba hauwezi ukamla binadamu mwenzako hata siku moja. Basi mzee alizidi kumsimulia story, anamwambia kwamba hapa huwezi kuamini kuna selo zaidi ya 200 na. Basi mwamba akawa ni mtu wa kupiga kelele kila siku, jamani jitahidini mle polepole, haujui leo uko hapa kesho uko wapi. Mzee anakojoa hadi mkojo, na leo hii hapa alitoa kisu akamwambia mimi hauwezi ukaamini, mimi sio mtu mzuri kabisa, yani mimi na roho nzuri sina kabisa hiyo roho. Basi mwamba akawa anazidi kula msosi. Leo hii hapa kuna mtu alionekana kama kutupwa mpaka chini hivi. Basi mwamba anazidi kusimulia story na yule mzee, mzee anazidi kumwambia kwamba mimi sina huruma, yani huruma kwangu sio malezi kabisa. Ikitokea kwamba tuko mbali na msosi hautufikii, mimi nakuchinja, sitakuwa na huruma na wewe. Mwamba mzee akiwa anashika tu kisu chake. Sasa leo hii hapa kipindi wapo hapa mzee, seli imeshuka, kuna mama dada mmoja alionekana kufika hapa, na mzee akamwambia achana naye huyo, kama vipi muhifadhi hapa tumpate tumle msosi. Lakini mshikaji huyo hapa alikuwa anamuonea huruma sana yule bidada. Huyu bidada bwana anatafuta mtoto wake muda mrefu sana, sasa hizi imepita kama miezi 10 hivi, yeye anaendelea tu kumtafuta mtoto wake kila siku. Kwa hiyo mwamba akamwambia tu wewe muache tu hapa hapa, anashuka na lift kila siku, kwa hiyo si wazi. Basi bidada alipofika sehemu seli ya pili, watu walikuwa na mind wanataka kumpiga nini ule wanamvamia, si unajua dada peke yake na ni mwamba anawagonga vibaya mno. Leo hii hapa mshikaji kipindi amelala usiku anasoma soma za kitabu, anashtuka asubuhi mzee amefungwa kamba mwili mzima na yupo selo ya namba 171 kama mzee alivyomwahidi. Mzee alimwambia kwamba mimi kivyovyote tukifika eneo ambalo msosi hakuna, I swear anakukula wewe. Basi leo hii hapa bwana seli inafika kwamba msosi hakuna, ni vyombo tupu, hadi vyombo vyenyewe ni visafi, wauni wameshasafisha mzee. Kwa mzee alikuwa anahangaika pale kumtafuta namna gani ya kumchinja yule dogo ili apate msosi, na alikata mnofu mmoja akaanza kula. Mara ghafla yule bidada alifika mitaa ile pale. Wafika akamsaidia yule kijana pale ili kuepuka katika escape ya kunyongwa pale. Basi mzee yule pale alipokea kipondo kichafu sana na yule dogo, na alimchinja na kumtafuna, maana alikuwa hamna na yeye chakula mitaa ile pale. Basi bidada aliamua kumfunga Asha pale fresh, mwamba ajifunge fresh, na yeye alipata msosi, maana alikuwa hana kabisa nia ya kukaa ili kufanya mpango kuishi hapa na kula nyama za binadamu. Basi yule mzee alioza akabaki nafunza tu, na mwamba akawa ni kula tu, maana hamna solution nyingine, ili uishi lazima upate msosi. Na yule mzee alikuwa anamjia tu usiku kucha akilala, si unajua tena ukiua mzee mtu anakuwa anakufuata muda wote. Alishtuka kama anahisi kama kuna demu hivi anahitaji, kumbe bwana ni dogi mzee. Alishtuka, alikutana na bibada mmoja hivi ambaye aliingia hapa selo, alisaini kuingia na mbwa wake, kwamba kila mtu si amesaini. Amekuja kushtuka bwana yuko selo ya namba 33. Mama bwana ni mtu wa kula bange vibaya mno, yani ni mtu wa mpepe muda wote, ni mtu wa dawa yani. Basi mwamba alikuwa ni mtu wa kulala, maana tayari ameshakuwa injured, ameumia mguuni, ajui namna gani atajisovu na namna gani ataishi katika hii selo. Ubibie bwana akawa anamwambia kwamba mimi nilichagua kuishi tu hapa na mbwa wangu ambaye nitaishi naye vizuri kabisa na sina nia yoyote ya kumla binadamu. Yaani kivyovyote kitavyotokea, Huyu mbwa wangu mimi nitaishi naye hata kama niwe seli ya 207. I swear, yani siwezi nikafanya chochote. Basi msosi ulifika pale, mwamba akawa anafanya preparation pale ya kupata msosi, kula pole pole, na yule bibi akawa anafanya mpango ili mwamba apate msosi hata kidogo. Basi akamwambia jamani, hebu jitahidini kidogo, mle kidogo, hata wa chini wapate kidogo. Lakini watu wakawa hawamuelewi kabisa, maana hata yeye anaelewa kwamba kila mtu alifika sehemu hii hapa anajua shida na raha za kukaa sehemu mbaya. Basi bidada huyo hapa akazidi kumpigia stori nyingi sana huyo mshikaji, lakini mshikaji akamwambia mimi tayari nimeshaua mtu, yani nimeshaua mtu kwa ajili ya chakula kabisa yani. Watu wakazidi kuambia bwana, sisi hatuna roho hiyo, yani roho mbaya sisi tunazo, yani sisi tunakula, tunakunya, tunafanya kila kitu yani, ili mradi mtu tu anaenda akakutana na chakula kibovu. Watu wakawa hawaelewi kabisa. Na moja kati ya ndoto huyu mshikaji hapa jela ni kufanya mpango wa kila mtu apate msosi. Leo hii hapa bwana, yule bidada alitoka huko juu amepigika vibaya mno, na yule mbwa akaa pale juu ya msosi akiwa ametulia. Sasa mdada yuko zake bize, mbona kama sielewi hivi? Kumbe kuna yule mbwa alibeba msosi. Mwamba kwenye kuhangaika hangaika naye huku na huku, bidada alikuwa amelala pale amechoka hoi. Alishtuka mzee, yule bidada alimchukua yule mbwa na akamtafuna akammaliza kabisa. Yule bidada alipigana sana, akamwambia kwa nini amemla mbwa wangu? Kwa nini amemla mbwa wangu? Sikubali kabisa hili jambo. Lakini ndio hivyo imeshatokea. Na huyu dada bwana akamwambia mimi kwa kweli siwezi kuishi hapa jela bila mbwa wangu, ndio kila kitu changu, ndio maisha yangu. Kwa hiyo mimi bora tu nife nipoteze maisha kuliko kuendelea kuishi katika hii sehemu. Kwa hiyo ili uone labda si nipoteze nyama yangu bure, unaweza tu ukanichinja mimi ukapata msosi kama endapo tutatokea tuko seli ya chini. Basi bidada alikuwa hoi bin Taabani, ni mtu wa kulala tu, hahitaji kula, hahitaji nini. Na leo hii hapa kuja kushtuka wapo selo ya namba 202. Mwamba akagundua kabisa yupo chini zaidi ambapo msosi hauwezi ukafika. Na yule bidada hakuna option nyingine, ni ya kumtafuna tu yani. Basi mwamba akawa ni mtu wa kujua ndotoni sana na ule mzee yani, ndotoni kibao zinakuja kichwani, maana watu wote wale watafuna wanamjia kichwani. Kwa hiyo ni mtu ambaye stress sana, hajazoea mambo hayo, kula misosi ya watu. Basi huku chini msosi haufiki, mwamba akawa ni mtu wa kutafuna tu makaratasi ya kwenye kitabu chake, huku ndoto mbaya zikiwa zinazidi kumsonga katika kichwa chake. Yani anapagawa kila siku, yule mzee alommaliza anamjia tu kichwani. Kwa hiyo leo hii hapa kuja kushtuka, yupo selo ya 6 na amekuja kukutana na yule bidada ambaye yupo katika harakati zake. Mara ghafla akakutana na mshikaji mmoja anaitwa Baharata. Huyu bwana ndoto yake kubwa naye ni kufanya kila mtu katika hii seli apate msosi. Leo hii hapa amemwambia bwana, wewe anahitaji kuja seli ya namba 5. Hapo mwamba akapokea, oya bro, mimi naenda juu. Ile kupanda sasa juu hivyo, mwamba akaamua kumwachia kinyesi yani. Mwamba akashuka chini, alimind vibaya mno, nusu kufa. Akamwambia yani wewe unanifanyia hivi mimi? Puuzi kabisa huyu anataka unifanyia hivi. Basi leo hii hapa katika harakati za kula kula hivi, mwamba wakaamua kushiriki nini. Unajua hapa yeye yupo seli ya juu sana. Kwa hiyo msosi anaupata mzuri, umenyoka vibaya mno. Mwamba akiwa anazidi kusumbuliwa na stresses za yule mzee ambaye alimtafuna na kumla nyama na yule binti ambaye mbwa wake naye alipoteza maisha. Kwa hiyo yeye ni mtu wa stress muda wote, yeye anaishi na mawazo yani yanamchanganya sana akili yake. Kwa hiyo kipindi ametulia na huyu mshikaji akamwambia bwana, kivyovyote bwana, yani hapa tuanze tu hiyo operation tu ya kufanya mpango, kila mtu katika hii seli apate msosi. Tufanye mpango mpaka seli ya 200 kwa kila mtu apate msosi. Kwa hiyo aliamua kuchukua kitanda kufanya kama silaha na akaanza leo hii operation yao. Mtu yoyote akileta mizinguo ni viganja mpaka apoteze maisha mzee, ili mradi mpaka seli ya 202 mtu apate msosi. Kwa hiyo akaanza kukaa juu ya msosi, watu wale msosi pole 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 pole, na watu wengi sana walikuwa wanawapa brace, naombeni zidi kupambana, kuna watu chini hawaishi hivi. Kwa mtu akileta ubishi ni viganja mzee. Basi walikutana na changamoto kama unavyojua vile kutetea haki ni jambo moja kubwa sana. Kwa hiyo watu wengi sana huwa wanapoteza maisha kupitia situation kama hizo. Kwa hiyo mwamba alipitia tabu nyingi sana kupigana na watu hivi na hivi, huyo hataki kuelewa kwamba bwana mimi mwenyewe nimeishi maisha mabovu sana. Basi alikutana na mzee mmoja hivi hapa, alimwambia bwana, naomba unihifadhie hiki chakula uende paka selo ya chini kabisa. Kuna kijana na imani utampata, utampatia hiki chakula ili ale enjoy. Basi hiki chakula ndio kikawa special ambacho anatakiwa apelekewe kijana mmoja ambaye yuko selo ya chini sana, msosi kwake kukupata ni adimu. Basi mwamba alizidi kupambana, yani kufight kila siku, kupigana na watu hivi na hivi, watu wakawa wanawalisha wanawafidi kama hivyo, bwana kuleni chakula polepole hivi nini. Kuna seli kama 96 97 huko watu hawajawahi kupata msosi kabisa, lakini leo hii hapa kwa mara ya kwanza Washikaji wanaamua kufight, kupambana kwa ajili ya misosi hapa. Watu wengi wanawashukuru, wengine wanafika selo zingine ukuta watu tayari wameshapoteza maisha. Ndio hivyo wanaendelea kupambana ili mradi tu ndoto yao ifikie kwamba kila mtu apate msosi katika hii sele. Basi walifika katika moja hivi kati ya selo, mwamba mmoja ni mbishi vibaya mno, kutana watu wawili wababe. Kwa hiyo walipigana pale, zilichapwa zilichapwa zilichapwa. Mara ghafla katika kupigana pigana, yule mwenzake alichomwa kitu kizito sana, alikaribia kama kupoteza maisha hivi, lakini mwamba akamwambia, oya, hatuwezi tuka give up, kivyovyote tushuke mpaka chini. Basi walishuka pale mpaka chini, kushuka selo ya 202 wakakutana na mbona hamna watu yani eh? Mpaka selo ya 300 hivi, na wakaona hapa nahisi ndo mwisho mzee. Kuja kutazama hivyo unakuta kuna kijana yuko chini ya uvungu ambaye anaitwa Mali. Huyu ndo kijana ambaye anatafutwa na mama yake miaka kibao yani. Basi wakaamua kushuka tu mitaa ile pale na kumkabidhi msosi ambayo alitakiwa kupewa yule kijana ili apate kula vizuri sana. Kijana alivyokuona ule msosi alishukuru sana, maana msosi kwake ni adimu sana, maana hawezi kabisa kukaa na watu namna hiyo. Bado mshikaji, bado stress zinazidi kumchanganya akili, maana roho nyingi za watu zinamlilia yeye, ndo amezitoa na amezitafuna bila huruma yoyote yani. Ukitaka kuescape kula msosi vizuri, lazima na wewe wale watu. Kwa hiyo bwana, usisahau kusubscribe, like na comment. Hii ni Platform, ni moja kati ya movie kali sana ambayo watu wengi sana waliitazama na kuipigia salute.